Ni nini hasa na lengo ambalo la Illuminati ambalo lililowepo katika dunia mpaka hivi sasa ikawa inaelezewa kwa nguvu iliyokubwa zaidi, tena katika vijiwe vya vijana na katika ofisi kubwa kubwa, ama pia katika mikusanyiko ya watu mbalimbali. Hutajwa jina hili la Illuminati ni kama kiashirio cha watu ambao walio wahatari, kisha na pia kutoa motisha miongoni mwa watu ambao walio na hadhi kubwa katika dunia ya utajiri. Ni nini lengo la Illuminati? Hii inazungumziwa hasa jamii hii ilipoanzia mwaka 1566. Inatajwa miongoni mwa jamii hii hasa ilipopata nguvu na pia watu hao kuanza kuenea katika dunia. Nchi ambazo walizokuwa wakizitumilia zaidi inatajwa katika sehemu moja ya huko Ujerumani, katika mji mmoja uliofahamika kwa jina ni huko Bavaria. Katika sehemu moja lililokuwepo kastle iliyokubwa zaidi, huko ilianzishwa Illuminati, na jamii hii inatajwa wasomi watupu tu walijikusanya pamoja na Profesa Adam Weishaupt. Huyu ni profesa ambaye wa chuo kikuu kilichokuwepo hapo Bavaria, ni profesa ambaye wa haki za mwanadamu, pia ni profesa wa sheria kwa kipindi hicho. Inatajwa aliwakusanya wanafunzi watano ambao waliokuwa tayari umeimprove kimasomo zaidi. Hivyo Illuminati ikajikuta imezungukwa na wasomi walio watupu, hivyo ikahitajika kutanua wigo wa elimu ulio mkubwa. Hivyo ikawa miongoni mwa jamii yenye utanuzi ulio mkubwa zaidi, na pia katika nchi walizofanya ziara zao na pia kuwapa watu elimu kubwa kubwa miongoni mwa jamii hii ya Illuminati, katika nchi kama vile Iraq, Irani na pia katika nchi kama vile Greece, pia Egypt na mataifa mbalimbali yaliyo makubwa kama vile Italy na pia Russia na United States of America, na pia mataifa kama vile England, na katika chuo kimoja kilichofahamika kwa jina kama kilichokuwepo huko Ingolstadt, Scotland. Pia huko walifika na kutoa elimu iliyo kubwa. Illuminati ikajikuta tayari imebubujikwa na watu walio na elimu iliyo kubwa na manufaa na akili nyingi na maarifa ambayo ya kidunia. Hii ilikuwa ni katika mwaka 1586. Hii ilikuwa ni katika neema iliyokubwa katika jamii hii, hasa kujikuta imezungukwa na wasomi walio wengi zaidi. Ni nini lengo la Illuminati na nguvu yao inapatikana wapi? Nguvu ya Illuminati inatajwa ni katika sheria iliyowekwa katika dunia ya siri iliyo kubwa zaidi. Na hivyo siri hiyo hasa huwa ni ngumu sana kwa mtu aliye wa kawaida kuigundua, na endapo tu kama itatokea emergency kuigundua siri hiyo, hii itapelekea zaidi hasa kwa watu hao kukutafuta kisha na kukutengenezea mazingira ya kukumaliza. Ni vipi manufaa yao ambao Illuminati huwa wananufaisha kinchi ama kitaifa ama kwa mtu mmoja mmoja? Hivyo endapo wanataka kulifilisi taifa mojawapo, basi huwa wanaandaa reaction na pia solution. Hivyo wakiandaa reaction, huwa katika taifa lile ama taifa hili kuna wapinzani wa chama tofauti, yani huwa kuna watu ambao wenye kupinga chama kile tawala, kisha na isitoshe huwa kuna watu ambao mojawapo hasa wapo katika mlengo ulio wa kushoto, yani waasi. Hivyo Illuminati wanaingia katika taifa lile kisha na kuwapa taarifa ama na kuwapa silaha watu wale ambao wenye kuipinga serikali yenye kutawala eneo lile. Hapo watakuwa tayari wameshaandaa reaction. Kisha serikali ambao wenye kumiliki taifa lile huwa watapata habari kwamba waasi wa eneo lile wamepata silaha zilizo nzito ama chama fulani kimepata silaha zilizo za hatari. Hivyo huandaa vijana wao wa kijeshi.
Hapo huandaa maandamizi yaliyo ya hatari na kuwatafuta chama kile ambacho kilichomiliki silaha zilizo nzito, na hii hupelekea kuwatafuta kwa nguvu iliyo kubwa zaidi, na wengine endapo wakiwakamata au pia wakizusha varangati, inapelekea kuwatandika risasi na kuwamaliza, ama wengine na kuwakamata na kwenda kuwatupa jela. Hivyo vitatokea vita vilivyo vya hatari. Kisha nchi ile, kama tunavyojua vile ambavyo vita vinavyotokea, huwa nchi ile hufilisika na majumba yake na maofisi yaliyo makubwa hayo hupotea maisha. Hapo Illuminati wanashuka kisha na kuandaa jeshi maalumu ambalo la anga. Hao huwa kazi yao kudestroy wale waasi waliowagaia silaha kipindi kile ambacho cha awali, na kama hujanifahamu basi hapo mbele utanifahamu zaidi. Hivyo waasi wale waliogaiwa silaha zile ama kile chama ambacho mojawapo kilichokuwa kikitawala kwa mlengo ulio wa kushoto, hivyo itapelekea watu wale kutandikwa mirisasi iliyo ya hatari na kupigwa mabomu kama mvua ili kuandaa solution. Solution huiandaa hivi hapo wakishakushuka chini katika vita vile walivyoviandaa wao wenyewe ambavyo vilikuwepo katika mlengo ulio mahususi ambao wa kuifilisi nchi ile ama taifa, hushuka na kuwaambia chama tawala, endapo mnataka nchi yenu ijengwe, basi tukukopesheni kiasi cha fedha kilichokazaa, halafu na huwapa mkataba maalumu wa kurudisha pesa ile. Hapo itakuwa tayari umenifahamu reaction pia na solution. Hivyo jamii hii inatajwa pia iliyo ya hatari, ndiyo inayoandaa maandalizi ambayo mbalimbali, jinsi ambayo ya kumwandaa mwanadamu na kumpeleka katika sehemu ya sayari iliyokuwepo huko Kibet Pluto, katika sayari moja inayotajwa yenye kusupport uhai wa mwanadamu, katika shirika moja lililofahamika kwa jina SpaceX. Ni katika shirika mojawapo linalomilikiwa na tajiri ambaye alifahamika kwa kipindi hichi cha sasa, Elon Musk. Ni kutajwa ni mtu mojawapo aliotoa ushiriki ulio mkubwa zaidi zidi ya kumwondoa mwanadamu na kumpeleka katika sayari hiyo ambayo ilikuwepo huko katika sehemu zilizo za anga za juu zaidi, sayari ya Kibet Pluto. Na hizi inatajwa ni katika njama na siri zilizo za hatari kisha zilizoandaliwa na Illuminati, miongoni mwa majambo ambayo yanayotajwa yamepamba moto zaidi kwa kipindi cha karne hii ambayo ya 21. Hii ni In the Page of History. Miongoni mwa jamii zinazotajwa zilizo za hatari katika dunia, hasa chimbuko lake limetokea wapi? Inatajwa ya kwamba chimbuko lake limetokea katika mji mmoja uliokuwepo huko katika sehemu moja ya Misri. Ni chimbuko lake inatajwa mmiliki wa Illuminati, hasa kihistoria imeandikwa ni Hiram Abiff, pamoja mtu huyo aliyejumuika na Nabii Suleiman. Hivyo Illuminati wanaamini kwamba baba yao aliye mkuu duniani ni Nabii Suleiman, huku akiwa na mshirika wake Hiram Abiff. Ni vipi Hiram Abiff amewekwa katika mlengo ambao uliopo hasa katika jamii hii ambayo ya siri ambayo yenye kutisha? Ni kwa vile yeye ndiye mtu mojawapo mwenye kuzijua siri ambazo ziliopo katika dunia na dili zenye kumiliki pesa nyingi. Kwa hivyo historia inaeleza kwa vile Nabii Suleiman alikuwa ni mtu mojawapo tajiri, mpaka hivi sasa hakuna mtu anayeweza kumfikia. Inatajwa Illuminati ndiyo chanzo cha kujua dili hizo ambazo za maandalizi ya dunia hii ya sasa. Hivyo inatajwa Nabii Suleimani ndiye alikuwa akizijua dili zenye kuingiza pesa katika dunia, ndiyo maana ikawa ni tajiri aliye mkubwa, kwa sababu anazijua siri za katika kitabu ambacho kinachomilikiwa katika kibamba ambacho hasa vilivyowekwa katika kisanduku kilicho cha siri, The Ark of the Covenant, yani kisanduku ambacho kilichobeba nyaraka zilizo za siri.
Hivyo kisandiki hiko kiko wapi? Leo tutaishia hapa katika historia hii, kisha usikose kusubscribe na kulike ili kutoa support zaidi, ili upate notification endapo itatolewa makala mpya. Asanteni sana.